Endelea katika faslu inayozungumzia salatul maridhi qa'idan idha ajaza anil qiyami lahu ajrul qaim. Tuliendelea na faslu hiyo tukasimama katika ukurasa wa namba 60 katika mas'alatun muhimmatun jidda. Mas'alatun muhimmatun jidda ni mas'ala muhimu sana. Shekhe anasema ni mas'ala muhimu sana ambayo kila mswaliji anawajibika kuyajua mas'ala haya ili atakapokuwa anatekeleza ibada yake ya swala iwe ibada yake imeambatana na sharti, iwe ibada yake imeambatana na nguzo, iwe ibada yake imepambika pia na sunan za abuadhi na haia, lakini kadhalika iepukane swala yake na mambo ya makuruhati. Kwa hivyo tuko katika anwani mas'alatun muhimmatun jidda, ni mas'ala muhimu sana, na tusije tukatoka katika somo. Kitabu chetu hasa madhumuni na anwani yake ni namna ya swala iliyo sahihi, swala ambayo Mtume alikuwa anaiswali. Shekhe kutukusanyia dalili hizi, maana yake anataka tuishi na yale maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona au kama mlivyoniona mimi nikitekeleza ibada ya swala. Sasa sisi tuliokuwa hatukumuona Bwana Mtume alivyokuwa akiswali, tunajifunza kutokana na wanafunzi wake maswahaba, na maswahaba wakawasomesha wanafunzi wao matabi'i, na matabi'i wakawasomesha wanafunzi wao tabi'i tabi'ina, mpaka kufikia wanawazuoni wa karne zile zilizo bora. Mpaka leo sisi tumesomeshwa na wazazi wetu kupitia vitabu hivi mbalimbali, ili tufike mahala tuwe tunaswali kwa lile agizo la Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mulivyoniona mimi nikitekeleza ibada ya swala. Na kwa nini swala? Kwa sababu swala, kama kuna ibada zote kazifaradhisha Allah, basi swala tunaweza tukasema ndio ubongo wa ibada zote. Kama kuna foundation ya jengo lolote, basi jengo la ibada zote baada ya shahada ni swala. Na ndiyo Mtume kitu ambacho ametusisitiza akatwambia, awwalu ma yuhasabu al-abdu yauma al-qiyama, ibada ya kwanza itakayoangaliwa siku ya Kiyama baada ya kuthibitika kwamba huyu mtu ni muumini au ni Muislamu, amefanya ibada nyingi Muislamu huyo, lakini ibada itakayoangaliwa mwanzo ni ibada ya swala. Sasa ikionekana swala iko sawa, alhamdulillahi, na ibada nyingine nazo zinapenya. Lakini swala ikionekana ina matatizo, ndiyo sasa panaanza kupekuliwa na katika ibada nyingine. Kwa hivyo tuisome vizuri swala na tuiswali vizuri sala kadiri ya vile ambavyo Allah anatuwafikishana. Mas'alatun muhimmatun jidda. Wa minal a'mali almakruhati fi salati, Na katika matendo ambayo ndani ya swala ni makuruhu, hayapendezi kuyafanya. Wa mina al-a'mali almakruhati, na katika matendo ambayo yanachukiza, hayapendezi, hayatakiwi kufanywa, fi salati, wakati mtu yuko ndani ya swala. Wallati, na ndiyo matendo ambayo tushghilu lmusallia, yanamshughulisha mswaliji, an hudhuri qalbihi, kutokana na ule uwajibu wa kuhudhurisha moyo wake mswaliji ndani ya swala. Hayo mambo hayo mtu akishughulika nayo yanamfanya moyo wake kuutoa katika kuhudhuria ndani ya swala. Ma yafaluhu baadhu nnasi, ni yale mambo wanayoyafanya baadhi ya watu, mutabiatan li baadhi lfiraqi lmubtadia, wakiwa wanawafuata baadhi ya mapoti au makundi yenye kuzua, min tarkizi dhihni, kutokana na kuifanya akili iwe imeshughulika sana, wa hasrihi, na kuidhibiti akili, tailata salati, muda wote wa swala, fi safi lqadamaini, katika suala zima la kupanga safu nyayo mbili. Watu wengi katika swala, hasa hao wanaoonekana wana msimamo, ukisimama naye katika swafu kiasi cha kwamba hata wewe ulio jirani yake atakusumbua, kama kwamba ameambiwa swala yote iko tu katika kusimamisha kidole chako na kidole cha mwenzio. Hivyo ikitokea bahati mbaya, baada ya kurudi katika sijida, kidole chako kikaepukana na chake, anakitafuta popote ulipo, hata kukukanyaga akukanyage, kwa ile mwenyewe akidhani ni kutekeleza agizo lililokuja kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo baada ya kuwa jambo hili liwe sunna, sasa linakuja katika umakuruhu. Na sababu kubwa, mtu akishughulika na hilo linamuhamisha kutoka katika lile jambo muhimu kabisa. Jambo gani? Hudhurul qalbi fi salati. Mswaliji anaposwali lazima shughuli zake zote aziweke kando, sasa aone amesimama baina yadai llahi taala, amesimama mbele za Allah mtukufu subhana. Panatakiwa kuhudhuria moyo wake, panatakiwa kutulia viungo vyake, anatakiwa awe yeye moja kwa moja na mahusiano ya Mola wake, sio tena aangaikie kupanga kidole huko, mtu kikiwa kimeteleza kidogo amtafute huko chini, wakati mwingine mpaka aangalie chini ampachikize. Haya yanapelekea kumtoa mtu katika khushui. Na swala yenyewe mukhu yake, uzima wake ni hudhurul qalbi, na unapohudhuria moyo ndipo inapopatikana khushuu katika jawarih, viungo vinatulia ikiwa mtu tayari moyo wake uko pale. Na Mwenyezi Mungu hakuficha, ametangaza wazi wazi, qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una, waliofanikiwa ni wale watu ambao kwamba wanapokuwa ndani ya swala wanasifika na sifa ya khushui.
Na huwezi kuwa na khushui katika viungo vyako kabla hujauhudhurisha moyo wako ndani ya swala. Ajabu kubwa, waweza ukamuona mtu anaswali akasikia imeingia meseji katika simu, akatoa simu yake akaanza kusoma meseji kimoyomoyo, akaifahamu meseji, alafu akatia tena simu yake mfukoni. Huyu hana khushui, na kwa maana hiyo sio katika waliofanikiwa katika swala zao. Shekhe ndiyo anatuzindua, wa minal a'mali lmakruha, na katika mambo yanayochukiza fi salati, kuyafanya mtu akiwa ndani ya swala, wallati, na matendo ambayo tushghilu lmusallia, yanamshughulisha mswaliji, an hudhuri qalbihi, anafika mahala anakosa kuhudhurisha moyo wake. Nini katika mambo hayo ya makuruhu? Ma yafaluhu baadhu annasi, yale wanayoyafanya baadhi ya watu, mutabiatan li baadhi lfiraqi lmubtadiati, wanafanya hivyo wakiyafata baadhi ya makundi ya kizushi, min tarkizi dhihni, kutokana na kuizamisha akili yote, wa hasrihi, na kuidhibiti akili yake yote, tailata salati, muda wote wa swala anaizamisha wapi? Fi safi lqadamaini, katika suala zima la kuzipanga na kuziweka sawa nyayo mbili. Wa fi kaifiyati ilsaqi qadamihi, na katika namna ya kule kuugusisha unyayo wake, biqadami jarihi, na unyayo wa jirani yake, minal musallina. Kwa hivyo yeye anaiona swala yote kama imefungwa katika kupanga ile safu kidole kwa kidole na nyayo na nyayo. Ukiteleza mguu wako anakufata hata ukiwa mbali, yuko tayari atanuke na apanuke, ili mradi lakini akuguse hivyo. Anashughulika na hili, lakini linamtoa katika khushui ya swala.